Awe katika madhabahu yale makubwa. Haleluya.
Amen.
Sasa shida ambayo imetesa kanisa, walipoona maono hapa chini, unasoma hapo, tunasema kwamba waliona maono, wakaona Yesu akiwa anazungumza na Elija. Elija alikuja pale kuhakikisha kwamba msingi wa kanisa ni Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, jiwe la pembeni. Elija akakuja kama pale akishuhudia kwamba yeye ndio chairman wa manabii ili kanisa liweze kukamilika. Halo.
Amen.
Musa akajitokeza akasema, tulikuwa tunakungoja ili kanisa liweze kukamilika. Mimi ni chairman wa Torati, jiwe la pembeni ni wewe. Na kanisa kama halitajengwa juu ya msingi wa manabii na mitume, hiyo kanisa is dead. Haleluya.
Amen.
Hiyo kanisa inafanya nini?
Imekufa.
Hata kaona hata ngera moko ao hivi kanisa yefu. Maana huwezi kujua msingi wa hiyo kanisa. Ndiposa unakuta watu sahii hawataki injili, hawataki mafundisho, wanataka mambo ya rararararara. Bwana mpaka saa hii unakuta kanisa limeenda likafikishwa mahali, unasikia watu wanaambia msitoe sadaka, mabandisha mchungaji.
Amen.
Kwani sadaka inakuliwa na mchungaji? Unapata?
Amen.
Kaona Yesu mwanukichila akiwa yeye mwenyewe Yesu, watu walitoa sadaka. Hii kanisa lako ambalo uko nalo sahihi, ambalo walitolea sadaka, ni sadaka ni kanisa ya wapi? Halo?
Amen.
Kanisa la kwanza lililokuwa na Musa. Musa akaambiwa kama na nabii kama ninapita. Watu wakisimama, maana watu walikuwa wanasimama na sadaka zao. Kama ninapita usionekane mtu yeyote akiwa mikono mitupu.
Mitupu.
Sasa huyo Mungu wako unaomba Mungu gani? Mungu mwenye aliamri akaamrisha.
Aliamrisha.
Nikakaida mseke mkono mtu. Na ndipo mpaka siku moja nilikuwa nafundisha hapo. Kama hata umekosa sadaka, tafuta kuni. Lete hapo. Tachemsha nayo chai.
Amen.
Tachemsha nayo maji ya mtumishi aoge nayo, utabarikiwa. Haleluya.
Amen.
Unajua kanisa limeenda likalala. Haleluya.
Amen.
Hai, sasa ona hata mtu wengine sasa hivi hawaji kanisani kwa sababu hawana sadaka. Hai, sadaka sana. Najua pale watu wamezoea kupelekewa mifuko. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unajua ile mifuko maana yake ni ukifuata sana. Kanisa linatakiwa uweke dhabihu yako kwa mabani, kwa madhabahu. Lakini kuletewa nini kwa atenganishwa na kwa kwa chini. Ah. Unajua kuna watu hawajaelewa hiyo. Hata kuna makanisa ya Pentekoste bado iko na hizo mitindo za kuzungusha nini? Vidasi. Utajishikanisha na madhabahu ya Mungu lini? Unajua watu wengi hawajajua madhabahu ya Mungu. Hiyo ndio shida sasa iko katika kanisa la Mungu. Na unasikia mtu ni mtu wa kiroho. Wewe mtu wa kiroho, hata shetani ni wa kiroho. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tunaenda pole pole. Tunaenda pale kina Simoni Petro walipotoka pale. Biblia inasema kwamba wakati Yesu sasa anataka kuondoka, aliwaketisha chini. Akawauliza, "Wake wa kutoka nimekaa na nyinyi, kila mwapate shida?" Hata maana walikuwa wakienda wakihubiri kwa soko, si Yesu analetewa machungwa, analetewa ndizi, analetewa nini, kazi yake ni kupea. Atalimo yake hivyo vile aweka bidii. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa ile kunakuwa ofu ndio anaenda kushika samaki. Lakini Simon Petro alihakikishiwa kwamba na Yesu akamwambia kwamba wewe ni mtu wa kuvua samaki. Wakaenda wakavua samaki usiku kucha, hawakupata kitu. Yesu akatokea akawaambia, haya sogezeni hiyo. Wakasogeza. Kwanza walikuwa na mambo mengi. Hai, kumanya bwana, ikuma ikwau, mbele nyingi, simanya katiwa tata tata katinginde nipate. Lakini nimesema kwa neno.
Sogeza hiyo nyavu mbele. Haleluya.
Amen.
Shida ya Simoni Petro, alikuwa na shida na hakujua, hakutaka kupokea mtu, hakutaka kupokea neno. Haleluya.
Amen.
Yeye anaambiwa sogeza nyavu hapo mbele. Yeye anasema delala kwa uche bwana, hata katika bosi, hata katika ya shida. Bwana sana.
Amen.
Watu wako na shida ya kutaka, ya kukataa kushika neno. Wakati alijua ako na shida ya kushika neno, kwa wakati kwa ile akosha kwa analeka nini? Lakini shingo upande.
Shingo upande.
Dakika hata nyavu karibu zinakatika. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Utakapolipokea neno la Mungu na liko na uwezo, liko na nguvu, liko na mamlaka, ni mradi wewe mwenyewe uliamini. Haleluya.
Amen.
Ndio unaona saa hii hata kama crusade zinafanya. Tuliendaga ingine mpaka nikamwambia kijana wangu hapo. Nimefanya huduma miaka mingi. Saa ingine watu wataniita mjeuri. Sisi kama hizi hata mimi si poteza tikiti zangu bure. Bwana sasa.
Amen.
Injili ya Yesu utakapolifahamu neno, neno linafanya nini? Linaweka huru. Maneno yangu yakijaa ndani yenu, hivyo ndani yenu ni ndani yako. Omba chochote. Namba?
Ndio.
Maana hivi hata wacha nikuchekeshe kidogo. Hivi kama maneno haikujaa ndani hapo, hiyo yako ulipata.
Sijaipata.
Ha? Wewe unazunguka. Hai, huko wakati kwanza ukienda tu pengine uonekane na makatasi na tafuta. Ndugu nki. Hadi makatasi hata na kumia vitu nini? Hapo. Kwani kazi ile kucha kuisha hapo. Mali ya kalilo. Kazi ndio iko. Halo?
Amen.
Lakini kazi ziko.
Amen.
Bwana sasa.
Amen.
Kazi ziko.
Ziko.
Sasa wewe ukiweka neno, kwani ulikuwa unasoma uje kaa nyumbani? Eh? Haleluya.
Amen.
Kazi ziko. Hata unaona wale wasichana wanabaki mansolo nyumbani, ma wanaume wako wengi. Hata wale vijana ambao wanabaki mansolo nyumbani hawataki hawaoi. Wasichana wazuri wako wa kuolewa na wakutulia kwa nyumba. Maana sikia hata fulani wale hiyo kafa nasikia Wahindi. Ah, afadhali ukae hivyo hivyo mguka kio. Haya tu yule mwana mbada ibile nyacha mfunga nyasi, wema yote fungwa nyasi. Bwana sio sana. Mkeo kisha wema yote fungwa nyasi ni takavalo. Eh? Hapo. Unajua hizi roho. Lazima tung'ang'ane na hizi roho. Hizi ati kitu rahisi. Hii ni maroho. Nakurudisha tena pale. Yesu alipoketisha wale mitume wanafunzi wakawaambia, sasa mmanye kufuma dakanya mlipata shida. Haya, hata nilipata shida. Oh. Haya. Mwenye mkoba afanye nini? Abebe. Mwenye kaputi, haya niko na kaputi hivi, haya uza moja ununue paka. Haya niko nalo hapo. Oh, basi umetosheka. Basi sasa.
Amen.
Na tukasema bakasema mzee kubuka pesa. Halo?
Amen.
Mwanze kube?
Kubeba.
Maana mtaanza kulipa tikiti kwa magari. Mtaanza kupanda mabodaboda. Eh? Haleluya.
Amen.
Sio kusema ati wewe ni mtu wa roho unaenda na pikipiki za wenyewe bure mabodaboda. Hapo utabarikiwa. Yesu alisema bebeni pesa. Hizo pesa za nini? Za kulipa bodaboda.
Amen.
Eh? Watu wanarudisha kanisa la Mungu kama makonman. Bwana sasa.
Amen.
Eh?
Amen.
Hai, ndugu. Hai, dada naona. Roho abededa Kuisati wewe uko na vifungo kabisa sasa hivi ving'ala kurasi milodado. Bwana sasa.
Amen.
Hii injili aina hiyo wapendwa, si injili. Mungu azungumze na dada vele usha mtumishi. Naona design yangu kusiku sinafaa mchungaji wangu atakwani yaredo nyecheredo yaredo akifishe bwe nikibele hai kwa nakumo naso ai Mungu kumbuka huyu dada shingi kwa kitabu. Bwana sasa.
Amen.
Ndio nilienda mahali ingine, mimi nataka niwafundishe kitu muelewe. Mchungaji wa manduchensha kindo situ wabonyarege nayo harusi niecheni waenda nayo vabivenuzhave changilonge va harusi tamavazi ya kwenda vakindo vamwelegea haya pamba yazia kufuma a. Bwana sio sana.
Amen.
Time ile ile ya 19 kati chini ilifanyaga harusi. Ndio siku moja mtu mwingine wa hivi hivi tu alikuja. Haya, Bwana asifiwe sana. Ndugu ndogo. Kachazikana madhabahu ni. Wote dana nabe kendugu. Hebu ndugu wana haya, haleluya. Apata mgeni ndugu. Karibu karibu ndugu. Wacha watolee urafu. Leke ndugu nabe kidada na mrogwa kwa mndu wa Bwana. Hai haleluya, chabu chai kwa lagari, hai mwana silagari ko. Lakini nacha na ujumbe. Kurudo mbewa huyu mchungaji. Heno mtu au mchangia kindo 3 piece, heda ichangie. Olabeke bwana ngo kwa msevera sio. Kwa kile shida lomba kabisa hata na roho. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yule ndugu akachemka tu, akasema bekeda yabreda ikapo. Nazoea suti ya mchungaji. Muda ndio na suti yesi. Pole lakini mchungaji gerana hai huko abomwa mlo ndugu. Ga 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 ga. Baada ya siku chache. Haya, tumpande tumpande na mchungaji tumpande na haya. Wale wachanja andika maganabe. Andika magana dadu. Hiyo wiki hawako, walienda wamalize mwezi ndio waje. Waje wakute suti imechango ikamalizi. Sasa hizo roho Yesu alikuwa anasema vizuri kwamba watu kama hawa, yani Mungu hana kazi na wao, maana hawana matunda. Unanipata?
Amen.
Na ndiposa unakuta watu wamekaa ndani ya kanisa miaka mingi na hawabarikiwi. Haleluya.
Amen.
Mimi wanapenda mtu akiingia hapa baada ya siku chache ubarikiwe. Baada ya siku chache kama ni mgonjwa apone, hapana kila ituku. Katika jina la Yesu, nimejifunga kwa ajili ya dada, au sijui nini. Unakutaka mimi hapa napendaga vile dada dalomba hii mizimu ya yenda yasiwa ipi wabaka na waboni kwaki wabaka na waboni usebege. Hey. Kwa nini ya kike na kiume haiendi? Naonekana kuna kitu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wakati kwa kaba bomu kabisa kwa nisi ndani ya gari kwa ndani ya nani? Na baba Fatuma na Muhammad edekanya na Muhammad sienda. Oh. Sasa tutajua wewe uliweka magano na mganga. Kanekwa beke mwachuzi chuzi. Kanekwa beke mwachuzi chuzi ba. Unanipata sasa?
Amen.
Sasa huyu Mungu nataka nikulete sasa kwa Mungu mwenyewe. Mungu huyu anahitaji mtu ambaye ako na moyo wa kuamini. Haleluya.
Amen.
Wa kuamini.
Amini.
Na anapoamini ajue kabisa amaanishe hii mambo inawezekana. Haleluya.
Amen.
Wachana na ile injili ya hafifu. Hai, ndidi mikakabona vele madhabahu gichikani kabada mseshingile mafuta ga ng'onje. Ani na bano be shingo. Sasa sena mzee matukufu gade msebo kile mseo. Mizimu imumanyenishe. Eh? Uko mizimu kwa nukanisha. Esiko nuka kira kira. Bwana sasa.
Amen.
Kwanza mimi najua kuna mambo inatendeka. Eh? Wako shona mafumba kabisa kushukuki lazi. Kila yumo ndiye gane bada. Nasema mzee mzero mzee woge mori kindo jumandazi nga. Sasa kunja kindo sheria. No. Sasa Yesu alipokuwa anafundisha alikuwa anajua kanisa la Mungu ataliwacha wa. Alipomaliza hayo kina Simoni Petro kabla usebenseneke kazi. Yesu akawaambia nataka mrudi Yerusalemu mpokee nguvu.
Yerusalemu.
Na kabla ya hiyo nguvu, bwana Yesu, kabla ya huyo Roho, nguvu itakuja juu yenu, na itakapokuja juu yenu muanze kushuhudia nguvu ya Mungu na uwezo wa Mungu.
Yeah.
Halo? Mimi wanauliza mambo ya zamani. Kanisa, wakati kanisa lilikuwa na nguvu, hakuna siasa ilikuwa ndani ya kanisa.
Amen.
Halo?
Amen.
Kanisa wakati nguvu ya Mungu ilikuwa inafanya kazi, Mungu anafanya kazi kubwa sana. Nishi aba maisha chenende cha vile ilikuwa sio. Nafikiri hapa yule ndio peke yake wa zamani hapa.